Wahudumu wa afya wanafanya maandamano hapa jijini wakitaka serikali iwaajiri wahudumu hao na kuhakikisha kwamba masuala yao yanashughulikiwa ipasavyo. Helen Aura yuko kule na sasa tuungane naye moja kwa moja. Kando na swala hili tata la uajiri, pengine Helen, ni kipi wanalilia wahudumu hawa wa KUCO ama ukipenda hawa ni wale wanajulikana kama clinical officers?
Naam, ni kama unavyotazama tuko hapa nje bungeni na hawa ambao wanaandamana ni baadhi ya maafisa wahudumu wa afya walio chini ya kiwango ama shirika la KUCO, yani Kenya Union of Clinical Officers, na wanasema kuwa matakwa yao hayajakuwa yakisikika mara kwa mara na imekuwa ni kama kupigia mbuzi gitaa. Wanasema baadhi ya mahitaji yao hayajatekeleza, yakiwemo kuwapa wanafunzi kazi baada ya kumaliza masomo shuleni, yani interns, na kuweza kuajiri wahudumu wa afya walio chini ya mradi wa UHC, wakitaka wahudumu hao walio chini ya mradi wa UHC kuweza kuajiriwa kwa kuwa yani permanent and pensionable ili waweze kupata mapato yao ya uzeeni. Na nimeungana naye mwenyekiti wa KUCO ambaye ni Peterson Wachira. Ameungana nami. Bwana Peterson, karibu kwenye NTV. Pengine unaweza tueleza baadhi, leo mmeweza kusema kuwa matakwa mawili ni UHC, permanent and pensionable, na nyingine ni kuwa interns waweze kuweza kusikika na kuandikwa na bila ubaguzi wowote. Awali maswala yalikuwa vipi? Mmeweza kutekeleza kwenda through the right channels kuweza kuhakikisha maswala haya yamesikizwa vilivyo?
Asante sana. Sisi pamoja na kwanza niseme hapa tumeungana kama viongozi wote wa sekta ya afya. Tuko na wanao represent afya, sekta ya afya yote, na tupo hapa kwa sababu watu wetu wamekuwa wakiumia sana. Tumekuja kuleta petition, tumetoka kupeleka petition kwa Wizara ya Afya na tumeleta pia petition kwa bunge. Tunangoja wabunge waweze wakaja ndio wakaweza kupokea. Na ni mambo magani ambayo tunaweza kuleta hapa? Ya kwanza, kuna hawa maafisa ambao waliweza kuajiliwa wakaweza kutusaidia kupigana na janga la virusi vya COVID-19, alafu wakatupwa. Walikuwa wanalipwa mshahara duni, walifanya kazi vyema, wengine wao hata waliweza kuaga. Najua unakumbuka ule msichana mchanga sana miaka 24 alikuwa na mimba pale Saitoti Kajiado, aliweza akaaga. Unakumbuka yule daktari mwingine ambaye tuliweza kuongelea. Baada ya pale wakawatupa. Pia kuna hawa wengine ambao wako kwa kandarasi ya miaka 3 ambayo inaenda kuisha mwezi wa 5. Sasa wameweza kutuambia ya kwamba ifikiapo Mei wanataka kuendeleza na mshahara ule ule. Na sisi hatuna shida na wao kuendelea kufanya kazi. Mtu asiseme tunataka wasifanye kazi. Kile kitu sisi tunasema ni kwamba ile mshahara wanalipwa kwa sababu ni nusu ya wengine, ni mshahara duni sana. Na sheria yetu inasema kama tunafanya kazi ambayo inatoshana, pia mshahara inafaa ikatoshana. Usipofanya hivyo, hiyo inaitwa discrimination at workplace, na iko kwa Labor Relations Act, iko kwa Article 27 ya Constitution yetu. Pia katiba yetu Article 41 imesema watu walipwe vyema, fair remuneration is a right for every worker. Na ndio tumekuja kuitisha, na tumekuwa tukifanya mabarua kutoka mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Tunaandika, tunaomba mkutano tuweze kujadili, tuone ni vipi hawa watu wataenda vizuri. Hawajaweza kujibu. Tuko na hawa tunaita interns. Interns ni maafisa ambao wamehitimu, wamepewa shahada katika ile shule alikuwa. Lakini kwa sisi watu wa medicine lazima kwanza uende ufanye chini ya mtu mwingine kwa mwaka mmoja ndio upewe leseni ya kufanya kazi. Hiyo inamaanisha kabla ya hiyo hawezi akafanya kazi yoyote. Hawa watu tumewaweka mwaka mzima, wako huko nyumbani wanalima, hawajaweza kwenda kufanya internship, na hiyo inamaanisha kwamba tunawapotosha, zile skills walipata zinaweza kupotea, tunawaharibia maisha. Ile wakati wangekuwa wanatafuta kazi, kwa sababu hawa ni watu wakubwa wamehitimu, ni watu wengine wanaanza familia. Sasa na hii ndio unaona ikiendelea, hata kunakuwa na cases mingi za shida ya akili kwa wafanyikazi wa afya, mental health issues. Na umeona wengine hata wakijinyonga. Tuko na shida ya stress, tuko na shida ya watu wanatumia substance, pombe na vileo vingine. Na hii yote inatokana kutopatia priority kwa health sector na kuweka zile vitu ambavyo vinafaa.
Swali langu la mwisho kwako Bwana Peterson, iwapo serikali haitawajibika, serikali kuu na serikali za kaunti hazitawasikiza, mnasema nini?
Nitarudia vile tuliweza kusema wiki iliyopita kwa sababu tuliweza kuongelea mambo haya. Kama hata kwa sasa serikali haitaweza kushughulikia, katiba yetu imetueleza vizuri. Leo tumekuja na article 37 ambayo inasema tu demonstrate na tupatiane petition. Tumefuata katiba. Pia katiba inatuambia kama hilo halitafanyika. Ukiangalia article 41 katiba inatuambia nini? Tutaweka vifaa chini, tutaingia hapa na tutakuja wote kutafuta kukua address. Na mwisho niseme, haya maneno yote tunasema kuweza kumaliza discrimination na kuweka hawa watu mahali ifaapo inahitaji bilioni 3 peke yake. Bilioni 3 kwa mwaka mmoja. Na hiyo sio pesa ambayo serikali haiwezi ikapata. Kwa hivyo tunataka tukue na kikao, tumepatia CS wa health siku 7, tukue na kikao cha dharura, tuweze tukajadili haya mambo, tuone vile tutaangalia wenzetu, ndio tuweze kuendelea mbele na tukue tunafanya kazi na watu walio na motisha ya kupatiana service kwa mwananchi.
Haya sana, asante Bwana Peterson kwa wakati wako. Basi Nick, hayo ni baadhi ya mambo ambayo na malalamishi umeweza kuyasikia kutoka kwa wahudumu hao wa afya. Na awali waliweza kuandamana hadi Wizara ya Afya ambapo walitaka Waziri wa Afya Bwana Bi Susan Nakhumicha niwe radhi aweze kusikiza malalamishi yao, na tunaweza na mengi zaidi yakija, mtazamaji, nitakupasha katika habari zijazo. Kwako studio.